Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dr. Zumbe Tekero online viewer. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Hivi sasa nimewaletea somo la kuweza kuchanganya dawa na mafuta kisha usomee dua. Baada ya hapo utasomea dua ya kumfukuza jini mahaba mwilini na kumwondoa jini mahaba aliyopo kwenye mwili wa mwanadamu. Dawa ya kwanza ni kafur. Dawa ya pili ni haltiti. Dawa ya tatu kitunguu saumu. Dawa ya nne ni shubiri nyeupe, shubiri nyeupe. Dawa ya tano ni karibari. Dawa ya tano ni karibari. Dawa ya sita ni kachiri. Dawa ya saba ni kibiriti upele. Dawa zote hizi zinatakiwa ziwe mfumo wa unga. Utachanganya zote kwa pamoja. Mchanganyiko huo utakuwa unatumia kiasi ya kidonge, kiasi ya kijiko kimoja kwenye mafuta ya mkunazi yenye ujazo wa mils 100 kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya hapo, hayo mafuta utayasomea Ayatul Kursiyu, Ayatul Kursiyu mara tatu, Amana Rasuli mara tatu, Zilzala mara tatu, Kafirun mara tatu, Ikhlas mara tatu, Falaq mara tatu, Nasi mara tatu. Matumizi: utakuwa unapaka hayo mafuta ya mkunazi yaliyochanganywa na hizo dawa baada ya kusomea dua nilizozitaja. Utapakaa usiku kabla ya kulala kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndani ya wiki mbili ambao ni siku 14, huyo jini mahaba atakuwa ni mwenye kukimbia insha Allah. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.